Mapinduzi kule Zanzibar. Watani wa jadi Simba na Yanga wanatarajia kukutana nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Jang'ombe Boys katika mchezo uliofanyika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mchezaji wa kimataifa Mavugo ndiye aliipatia timu yake magoli hayo mawili na kuifanya Simba ishike usukani wa kundi lake, hivyo nusu fainali ikikutana na mtani Yanga. Na tujikumbushe basi magoli ya Simba yalivyopatikana.
Ilipigwa mpira mrefu, akaja akaubetua polepole ama taratibu, anaondoka na alipofika katika eneo la tatu vile ama sita, anakwenda anaukwamisha mpira wavuni. Haya ndiyo ambayo magoli ambayo alikuwa akifunga hata kule Vital'O ya Burundi, na huenda bao hili linaweza likamrejesha tena mchezoni Laudit Mavugo baada ya kuwa katika ukame na njaa ya muda mrefu wa kufunga.
Kweli haya mapinduzi.
Ilipigwa mpira mrefu, akaja akaubetua polepole ama taratibu, anaondoka.
Naam.